Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Bana, moja kati ya wachezaji ambao siku hii ya leo ya Sama Kiba Days ni ndugu yetu Abdukiba, tunamuona hapa, naye ni moja kati ya mchezaji alicheza, watu wakamcheka, wakafurahi, kila mtu akafanya la kwake. Tuko naye hapa na tupiga naye story mitatu. Abdu, mambo vipi?
Poa poa, mambo vipi?
Very good.
Yeah, alhamdulillah.
Mimi nimeona umecheza vizuri pale kati,
Nashukuru, nashukuru.
ila watu walikukosoa kitu kimoja. Kipindi ambacho umeingia uliingia na kipuli, sijui ni hereni sikioni, ikawa shida. Watu wakawa wanajiuliza ina maana kweli yule ni mchezaji au inakuwaje?
Kwani wanaovaa eleni sio wachezaji?
Ni wachezaji, lakini sasa wanasema sheria za mpirani ama uwanjani hauruhusiwi kuingia ukiwa umevaa kitu chochote ambacho kinaweza kikaja kusababishia labda maumivu.
Kweli ile ilikuwa bahati mbaya. Ni kidude ambacho nilitoa kwenye soksi, nikahisi nimekihifadhi lakini nikapitiwa. Haikuwa ni lengo kuingia nacho, ilikuwa bahati mbaya.
Sasa inabidi watu wasikukosoe sasa.
Wasinikosoe, wajue ni bahati mbaya tu ilitokea.
Sasa umefanya poa, umefanya vizuri. Kwa namna moja au nyingine watu hawakuweka hili ya kusema na wewe pia ni moja kati ya wachezaji. Ilikuwaje mpaka ukapata nafasi ya kuingia?
Kiukweli katika ninapoishi, nilipoishi, nilipokulia mpaka leo, sio watu ambao hawajui kama mimi naweza nikawa sio mchezaji mpira. Na mimi pia naamini kama isingekuwa mziki basi mimi ningetoboa kwenye mpira.
Okay.
Ila kwa sababu mziki niliona ni mtamu sana, nikakuta nimepata nafasi kwenye mziki. Lakini mimi mpira nacheza sio tena kidogo, nacheza sana.
Okay.
Yeah, na ndio maana umeona kocha amenibadilisha. Kanianzisha huyo winga, kaja kaniambia njoo ucheze ndani kwa sababu anaamini uwezo wangu.
Okay. Kuna ile dhana watu wameweka kwamba mchezaji ni lazima awe slim, awe mwembamba, asiwe na mwili.
Yeah.
Kwako imekaaje? Uvoingia na unasema kweli yule kukimbia ataweza?
Lakini nimekimbia, nimeonekana.
Yes, hii dhana hii unaizungumziaje kwanza?
Hiyo dhana haikai vizuri, na siku zote mchezaji lazima awe slim, lakini kwa sababu mimi sio mchezaji ambaye nategemewa labda na timu au hapana, mimi ni mchezaji ambaye nafanya mazoezi kwa ajili ya afya yangu na pia nafanya mazoezi kwa ajili ikitokea mechi kama hizi ambazo tunafanya charity za kuchangia, kuweza kuonyesha kwamba na mimi pia nina kipaji naweza nikaonyesha.
Okay.
Na imekuwa hivi kwa sababu nilipata nafasi ya kwenda kupata mapumziko nje ya nchi mwaka jana mpaka mwaka huu. So muda mrefu nimeweza kutumia nikiwa tu ndani na kula, kulala, kuvaa, kwenda starehe, kurudi, kufanya kazi ambazo zinakuja zinazotokea na zinakabiliana nazo narudi. So muda mrefu niliupata kutumia kupumzika.
Okay.
That's why nimeweza kukaribisha mwili, lakini sio vibaya. Inshallah next time wataniona niko kwenye muonekano mwingine.
Sawa sawa. Kipi ambacho unahisi mlikikosa wakati mpo uwanjani?
Yeah. Hakuna ambacho tulichokikosa. Kama nafasi tulipata tumeshindwa kuzitumia. Kama mpira tumeucheza umeonekana. Kama kuonyesha watu kwamba Team Kiba imejipanga kiasi gani na burudani gani nataka kuonyesha, vyote vimeonekana. Ila bahati haijakuwa upande wetu. Bahati ilikuwa upande wa Samatta, na ndio maana nafasi ambazo waliweza kuzipata timu Samatta zote wameweza kuzifanyia kazi. Sisi tumepata nafasi, haikuwa bahati yetu.
Okay. Sasa watu wamemzungumzia sana kaka, wakati niko kule juu waandishi wa habari wanasema Alikiba ni mchezaji, lakini kwenye swala la kumaliza finishing kule ni kipengele. Unahisi kaka anataka nini sasa? Tumtengeneze kwenye nafasi gani ili tukija mwakani msimu ujao awe kidogo mzuri?
Mimi nadhani haikuwa bahati yake kwa sababu kama kufunga Ali sio mgeni na kufunga. Ali anafunga mazoezini, anafunga kwenye mechi kadhaa kadhaa.
Okay.
Leo haikuwa bahati yake. Amejaribu kupeleka mipira lakini ndio inapita kulia, inapita kushoto. Inakuwa ipo kwenye on target, inakuwa off target.
Okay.
Nadhani ingekuwa bahati mpaka sasa hivi hapa sijui ingekuwaje. Na hiyo audience ilikuwa kubwa na mafataki angepigwa juu.
Ingekuwa panalipuka. Watu wamesema inawezekana ule ushindi wa mwaka ule haukuwa kwa naniliu, inawezekana ikawa sio bahati yake, inawezekana alipewa kwamba ashinde ule wa msimu uliopita.
Upi ambao tulipiga hadi penalti? Ulikuwa ni lazima kwa sababu na ndio maana uliweza kumaliza dakika 90 hatujapata jibu.
Hata Sama mwenyewe amesema hivyo hivyo, ule ushindi haukuwa naniliu yenu ule. Sama Gol mwenyewe ndo kazungumza hivyo, sio mimi.
Kwa na sisi leo tuseme nini?
Samatta, zungumza lolote ambalo unaweza kuzungumza.
Na sisi leo tuseme nini?
Samatta kalizungumza hilo bwana.
Amna, kikubwa ni kushukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama. Cha kusema kwangu mimi haikuwa bahati yetu. Ingekuwa bahati yetu nadhani ingekuwa paka sasa hivi hapatoshi. Ila ni kwa sababu ilikuwa ni bahati yake. Tunampa hongera. Inshallah tutakutana tena next time.
Okay. Nje ya mpira kuna vitu vizuri.
Kama Mario anaweza akawaletea goli.
Hilo kwangu sio geni.
Hata ukienda kwenye akaunti yake Mario alishachezaga team Kings Music na Bad Nation. Tulicheza mechi zetu za usiku, kashafunga funga, so sio mgeni na kufunga. Yeah, kwa mimi nilitegemea hilo kama atapata nafasi atatumia.
Okay. Ila watu pia walitengeneza kitu kizuri kwa ajili yako wewe, wasema kijana kaingia, inawezekana naye akatuletea goli jingine.
Ningeendelea kucheza kwenye possession ambayo nimempisha Mario acheze, nadhani tungepata kitu.
Okay.
Ila kwa sababu nilirudishwa nyuma kuja kuendelea kupata ulinzi mzuri, ilikuwepo nishabadilishiwa tena mfumo, niko kwenye mfumo wa kutengeneza timu isifanye makosa.
Okay.
Ila ningekaa kwenye nafasi ambayo timu inatakiwa kupata ushindi, pengine ningewafurahisha wana timu Kiba au ningewafurahisha wana Charity ambao wamekuja kuangalia hii game au wapenda football.
Sawa sawa. Nje ya mpira bwana tu.
Ndani ya mpira la mwisho tu, Alikiba alipata nafasi nyingi sana pengine za kufunga goli, lakini kwa bahati mbaya alizipoteza. Wewe uliingia kwenye uwanja na umecheza mpira, una lipi la kuzungumzia hali ya Alikiba kukosa mipira mingi?
Unajua nimezungumza toka mwanzo, haikuwa bahati. Na kuna hichi kitu unachokifanya ukikidharau na chenyewe lazima kikudharau. Pengine labda alikuwa ana take easy, anajua mpira nikiupiga pale utaenda utaingia. Mpira unaona huyu ananidharau, kwa nini na mimi nisifanye dharau? Na ndio maana uko unaweza kuona unaenda kulia kushoto au golikipa anakamata. Ila angekuwa anasema nataka ufike pale in direct. Pap! Na basi ule mpira ungemtaka vile anavyotaka. Pengine hatuwezi kujua kama alikuwepo na udharau au pia vile vile niko na upande wa bahati.
Mimi nikutoe nje ya mpira. Nje ya mpira umefanya poa, tumefanya vizuri na tunategemea msimu ujao Team Kiba mtatoka na ushindi mwingine. Tuje sasa kwenye industry ya mziki. Mzee baba tukuone, eh? Kimya kimya kingi.
Ni kwa sababu naandaa vitu vizuri.
Okay.
Unajua game imekuwa tight sana na imekuwa kubwa. Sasa ukija kitoto kama game haitaki hivyo utaadhirika, na mashabiki wanajua mziki sasa hivi. Wanapenda kuona wanacheza, wanapenda kuona wanasikiliza. Kwa ukimya wangu ni kwa sababu naandaa kitu kizuri.
Okay.
Yeah.
Kaka tumeona katoa nyimbo ngoma kali, nimeisikia mimi.
Zimekuja pap pap pap.
Kafanya kaka. Sijui na wewe utatoa zile za kubananisha namna hiyo. Song baada ya song.
Nadhani A na B atakuwa ni majibu kwa sababu ya vile the way ambavyo nimejipanga, na nimejipanga kwa burudani nzuri kuwaletea mafans.
Okay.
Kwa hiyo wategemee kuna kitu ambacho kipo ninacho na kuja nacho kipya.
Sawa sawa. Ule mkeka uliuona?
Mkeka?
Mkeka ule ambao umetupa kwenye Instagram kule.
Wa nani?
Mkeka ule ambao aliutupa shemeji yetu.
Hapana, mimi sijauona.
Haujauona mkeka? Mkeka fulani hivi una rangi rangi nyeusi na nyeupe. Una maneno mengi sana.
Sijauona. Ni kwa sababu mimi kiukweli kwenye social network ni mvivu sana wa kufuatilia kwa sababu akaunti zangu zinamilikiwa na managers.
Okay.
So sio muda mwingi naweza nikawabiza nikapata kujua kwamba what's going on.
Sawa sawa. Ila mi nataka nikuulize kitu. Yaani hiyo ni nje ya naniliu. Ukiona mwanamke wako ameanza kudoubt kutokana na ukaribu wako wewe na wanawake wengine ambao ni unafanya nao kazi, huwa ni kipi unakifanya kwa ajili ya kumweka sawa ili aelewe kwamba kile ambacho kinafanyika ni kazi tu, hakuna mahusiano pale kati?
Unajua neno mapenzi, neno mapenzi, neno mapenzi zito sana, lina herufi chache.
Okay.
Afu tena mapenzi ni mazuri pia mapenzi na mabaya. Ila siwezi kuwa deep sana kuzungumzia hilo kwa sababu mimi sina ninalojua. Ila nikionaga kuna tofauti na nachezaga tu na engo yangu na upande wangu ili kuweza kujua kwamba sitaki kuona kuna anything else inatokea different.
Okay. Wifi yangu mimi namzungumzia wifi yangu wa kule Mombasa.
Oh yeah?
Kwa wifi yangu wa kule Mombasa kwa kaka yangu Alikiba amezungumza bwana, ametuma mkeka mrefu, anasema oh, naona tunavunjiana heshima, kama vipi saini hizo karatasi nipe nini taraka yangu. Watu wamezungumza bwana, wana ndoa ambao wameoana kwenye dini ya Kiislamu, dini ya kheri, haipaswi mambo hayo kuachana achana. Wewe una lipi la kuzungumza kwa shemeji yetu?
Mimi la kuzungumza juu ya hilo sina, kwa sababu yupo mtu ambaye anaweza akatoa majibu ambayo yako very perfect, ambaye ni Ali. Mimi siwezi kuzungumzia ndoa ya mtu na mtu. Nikizungumzia naweza nikakosea au nikapatia. Ila kwa sababu yeye mlengwa yupo aloandikiwa, atakuwa na majibu kamili ya kuzungumza. So ndani ya hiyo kitu naweza nikasema I don't have any comment.
Sawa sawa. Neno moja kwa mashabiki zako.
Nawapenda sana, waendelee kusupport Charity, waendelee kusupport muziki mzuri, waendelee kusupport Kings Music.
Sawa, asante.
Thank you.